Kurejelea ile taarifa yetu ya hapo awali ni kwamba idadi ya watu walioaga dunia katika ule mkasa wa Kijabe kule katika eneo la Mai Mahiu imeongezeka na kufikia watu 48. Hii ni baada ya miili ya watu wawili kupatikana katika operesheni ya kuwatafuta watu zaidi ya 80 ambao mpaka sasa bado hawajapatikana. Akizungumza mapema hii leo, Rais William Ruto alitangaza kuwa serikali itagharamia mazishi na ujenzi wa makao mapya kwa familia ambazo zimeathirika, huku maafisa wa kijeshi wakijumuishwa. Mwanahabari Ken Gachuhi anaarifu.
Kijiji cha Kamusira eneo la Mai Mahiu kimegeuka kuwa mahame bila makazi ya binadamu, ukubwa na uzito wa miti na mawe haya ukiashiria hatari iliyowakabili wakazi wa eneo hili Jumatatu asubuhi baada ya bwawa la msimu eneo la Kijabe kuvunja kingo zake. Kwa zaidi ya saa 24 Jean Nyambura alibaki ndani ya nyumba yake iliyojaa maji na wanawe wanne hadi Jumanne alipookolewa.
Na vile maji ilikuja kwenda kutoka, tukaona inakuja, hatukuwa na kujiokoa, lakini tukapumzika tu. Mungu ni mwema, alitulinda mpaka wakati tumefika sasa, tukapata nyinyi mkatusaidia.
Tabitha Wanja na dadake Virginia Wamaitha ni baadhi ya walionusurika kifo. Hata hivyo, wanahofia kuwa familia yao itakuwa na msiba wa watu wanane, miili ya wanne ikipatikana huku wengine wanne wakitafutwa akiwemo mwanawe Wamaitha.
Watu wanne wako mochari, sijapata wawili, sijapata wanne. Na si watoto wa sister yangu, mmoja ako na wawili, huyo mwingine ako na wawili, huyo mwingine ako na mmoja, brother yangu ako na mmoja. Sasa nimeruhusu watu wazima wawili na watoto sita.
Niliokolewa huko chini Mogas na mama yangu na mtoto wangu wanne, akashika kimuti akaokolewa. Sasa jana ndivyo hao wengine wanne walipatikana wakuwa maiti pamoja na katoto kangu. Nilikuwa na katoto kadogo ka miezi 7.
Maafisa kutoka shirika la huduma ya vijana kwa taifa NYS wakiandamana na wanachama wa shirika la Msalaba Mwekundu walirejelea operesheni ya uokozi na kutafuta miili, ila wakakabiliwa na changamoto si haba.
Sasa challenge ile kubwa tuko nayo ni kwamba hatuna vifaa vya kufanyia kazi. Tunahitaji kama ni machines ambazo zinaweza kutuokotea hii nini, mawe. Kuna mawe ambayo yamelala na pahali yamelala kulikuwa na nyumba. Sasa hatujui kama kuna watu wako huko chini na tunawatafuta, na at the same time kuna visiki vingi sana ya miti.
Tunakosa tu vitu kidogo sana kama power saw, kama sasa miti kama hizi unaona hapa tunatoa watu, tumeona hata tunajaribu at least tunashika gari yenye tumekuja nayo, tunajaribu kuvuruta hiyo mti iondoke ndio tutoe mtu ndani ya miti.
Saa 6 mwili wa mwanaume mwenye umri wa makamo ulipatikana umesombwa na kuangukiwa na miti zaidi ya kilomita 1 kutoka kwa makazi yake.
Tukaona ng'ombe ilikuwa imelala hapo, imekufia hapo. Nikaona kuna foot, yani inaitwa mguu. Nikashindwa hiyo mguu ilikuwa ya ng'ombe. Nikushibua shibua tu nikaona vidole, nikajua ai, hapa hakuna ng'ombe inaweza kuwa na vidole tatu. Nikaona pana, hii ni mtu.
Wakati wa kusitisha zoezi hili, miili ya watu wawili zaidi ilikuwa imeopolewa na kufikisha idadi ya walioaga dunia hadi 48, idadi ya wale wasiojulikana waliko ikiongezeka hadi 84.
Here at Mai Mahiu, we have registered a total number of 293 displaced people. We have also recorded 84 missing persons. The number of positively identified bodies is now standing at 34.
Rais William Ruto alizuru eneo hili na kutangaza msaada wa serikali kwa familia zilizoathirika.
Kama itatokea maelezo ya kwamba hakuna uhakika ya kwamba shida kama hii haitatokea tena, tutakubaliana na nyinyi, hata kama ni kutafutia nyinyi makao mengine, serikali itanunua hiyo makao ndio muweze kuishi mahali ambapo hamutakuwa na hatari ya kubebwa na janga kama hii tena.
Ken Gachuhi, KTN News.
Huku hayo yakijiri, kinara wa upinzani Raila Odinga amesema